Hii ni Mtoro TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى مولانا سبحانه وتعالى. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nichukue fursa hii adhim kuwahusieni enyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumcheni sana Allah kwa ni mazuri tunayoyafanya katika wakati huu ambao una vishawishi vingi sana vya kutufanya tusiyatekeleze hayo, lakini bitaufiki llahi subhanahu wa ta'ala tukaweza kuyatekeleza. Hayatokuwa na thamani yoyote ikiwa kule kuyafanya kwetu yale yatakiwayo hatukuyafungamanisha na uchamungu wa kweli kwa Allah, ama yale ambayo tunayoyaacha baada ya kutakiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kujiepusha nayo tukayaacha pasi na uchamungu wa kweli katika vifua vyetu, hakutokuwa na faida na maslahi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumwombe Allah atuwafikishe katika yale anayoyaridhia kuyatekeleza na atuwafikishe kuyaacha katika yale ambayo ridhaa yake ipo katika sisi kujiepusha na kuyaacha hayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Isra anasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wa la tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما kama rabbayani saghira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hizi anatukumbusha na kutupa habari kwamba namna gani ambavyo ameweka utaratibu wa mwanadamu katika kuyafanya yale anayoyaridhia, miongoni mwa mambo ambayo anawajibika nayo katika maisha yake akitaka kufaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akasema, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah, ameshahukumu Mola wako Subhanahu wa Ta'ala kwamba hakuna yoyote wewe mwanadamu unayepaswa kumwabudia kwa nafasi ile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yako isipokuwa ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini baada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili ufanikiwe katika maisha yako, watangulize wazazi wako wawili katika kuwafanyia mema kutokana na yale ambayo wao waliyavumilia kwako mpaka kukua kwako. Walitengeneza utaratibu uliokuwa bora kabla ya kupatikana kwako. Mzee wako alitazama ni wapi anapoweza kuweka mbegu yake ambayo hatima yake ukapatikana wewe. Lakini mama yako pia alitazama ni nani atakayekuwa sahihi wa kukubaliana kupitia wazazi wao wawili, nani ambaye anaweza akawa ni mtu sahihi kukubali kupokea mbegu yake itakayoingia katika mfuko wa uzazi wangu kwa rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka ukaja kupatikana wewe. Kuna mengi walioyavumilia. Kwa Mwenyezi Mungu anatuambia wabilwalidaini ihsana, na kwa wazazi wawili tuwafanyie wema. Lakini hawa wazazi wawili Katika kuwafanyia hayo mema akatutajia mambo takriban matatu mpaka manne na ziada kutokana na mafuhumu utakayoyapata katika aya hizi. Leo sisi tuyachukue mambo matatu, yatatosha kutuondoshea baadhi ya mambo ambayo yamekuwa ni vikwazo baina yetu na wazazi wetu katika kuwafanyia ihsani, ili tuweze kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema katika aya hii, imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma. Katika maisha utakayoishi na wazee wako, kuna hatua ambazo wao watakulea na ukafikia katika daraja ya maisha yaliyokuwa mazuri ya kujitambua na kujifahamu na kujielewa. Namna wewe unavyokuwa mkubwa katika kutegemaa na kuwa ni kijana bora, ndivyo navyo wao pia wanazidi kuchukua ukubwa katika maisha yao, hata wakafikia katika hatua za uzee, ikiwa Mwenyezi Mungu amewapa uhai katika maisha yao mrefu. Ikiwa mmoja wao ama wawili wao wakafikia katika umri wa kuzeeka na wewe ungali uko hai, kwa kule kuwa kwao wazee, yawezekana kabisa katika uzee wao wakafanya mambo pengine kiubinadamu yakakupelekea wewe ubinadamu ukachukua nafasi yake, ukasahau kama wale ni wazee wako, aidha kwa kuchukia kile wanachokifanya ama kwa kukerwa na kile wanachokisema ama wanachokifanya katika maisha yako. Mwenyezi Mungu anakuambia fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma, usithubutu katika maisha yako kuonesha kukerwa kwa aina yoyote kwa kile watakachokifanya, ijapokuwa watakachokifanya pengine ni kutokana na hali ya uzee wako au hali ya uzee wao. Na hili Mwenyezi Mungu ameliweka wazi kwamba namna gani mwanadamu anavyoishi katika maisha yake. Waman nu'ammirhu nunakisuhu fil khalqi, siku zote mwanadamu namna anavyokwenda, anakwenda na kuwa ni mtu aliyekamilika, lakini baada ya ukamilifu wake katika kukua kwake na kwenda kuzeeka kwake, anarudi katika hatua za utoto wake kimaumbile, kwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba. Ile akili safi aliyokuwa nayo wakati wa ujana wake, zile nguvu ambazo alikuwa nazo wakati wa ujana wake, yale maarifa makubwa ambayo alikuwa nayo na mitazamo wakati wa ujana wake, anapofikia uzee yawezekana nguvu kubwa ikapungua, kwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akakupa mtazamo wa jambo ambalo wewe kwa mtazamo wako unaliona kabisa hapa tunakwenda kuharibikiwa, ama hili jambo ni la kufeli, sio la kufanikiwa. Lakini yeye akatumia nafasi yake ya kuwa ni mzazi wako, akakukontrol na kukulazimisha ufanye vile anavyoona yeye, ilhali wewe unaona kabisa kwamba hapa tunakwenda kufeli. Isiwe ni sababu ya wewe kumdharau mzee wako ama kumuonesha hali yoyote ya kuchukia katika kile alichokuelekeza nacho. Wakul lahuma qawlan karima, elekezana nao, ishi nao, waambie maneno yaliyokuwa mazuri, maneno yaliyokuwa laini. Maana tumia kila aina ya hikma na busara kuhakikisha kwamba watakuelewa kwamba wewe umewasikiliza katika kile wanachokitaka na uko tayari kufuata vile wanavyotaka, lakini katika maboresho na wewe umekuja na rai zako za kuwakumbusha kwamba kwa zama tulizokuwa nazo, basi nashauri tupite katika mitazamo hii, ndivyo ambavyo tunaweza kufanikiwa katika mambo haya na kufikia malengo yaliyokuwa mazuri. Waqul lahuma qawlan karima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuongezea lingine mbele akasema, wakhfid lahuma janaha dhulli min arrahma, na hakikisha kwamba utiifu wako wewe, udhalili wako katika kumtumikia mwanadamu hapa ulimwenguni hauwi kwa yoyote baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa ni wazee wako waliokulea na kukufanya leo ukajitambua ni kijana mwenye maarifa makubwa, ni kijana mwenye uwezo mkubwa, ni kijana mwenye maisha yaliyokuwa bora katika dunia uliyokuwa nayo. Ukiwa na utaratibu huu na mwisho ukafunga yale maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, waqul rabbirhamhuma kama rabbayani saghira, e Mwenyezi Mungu warehemu wazee wangu kama ambavyo amenilea katika udogo wangu. Ukiwa na utaratibu huu, hii inatosha kuwa ni baraka katika maisha yako na inatosha kuwa ni ufunguo katika kila zito ndani ya maisha yako, muda wa kuwa umemtengenezea Mwenyezi Mungu nafasi yake katika ibada, lakini pia ukaithamini nafasi ya wazee wako waliokulea mpaka hapo ulipofikia katika kutafuta radhi zao mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Katika moja ya hadithi aliwaambia masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, ridha Allahi fi ridha alwalidaini, kama mnataka radhi kweli za Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya dunia yenu, mnataka Mwenyezi Mungu awafurahikie kile mnachokitengeneza katika maisha yenu, mnataka kweli Mwenyezi Mungu awafungulie milango ya baraka, kipato na kila kitu katika yale yaliyokuwa mazuri ndani ya dunia yenu, basi tengenezeni radhi na furaha kamili katika mioyo ya wazazi wenu ndani ya maisha yao. Ndivyo ambapo Mwenyezi Mungu nanyi pia atawatazama kwa jicho la huruma na kuwafungulia baraka katika maisha yenu. Wa sukhtullahi fi sukhtil walidaini, lakini kama mtawakosea adabu wazee wenu, kama mtawakera wazee wenu, kama mtakosa kuthamini nafasi zao, mkafanya yale ambayo mnadhani kwamba ndiyo ujana na ndiyo ujanja leo, mzee wako akikutafuta ukaona kwamba anakukera, mzee wako akikwambia hilo ukaona kwamba anakuharibia mipango yako, mzee wako akikwambia jambo ambalo kwa mtazamo wake ndiyo sahihi, lakini kwa dunia ya leo sio sahihi, ukatumia nguvu ama maneno ya hovyo kuonesha kwamba umekerwa na ukamjibu vile unavyotaka wewe, basi tegemea hasira atakayoipata mzee wako ndiyo hasira itakayotengenezwa pia itakayokufikia wewe kutoka kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Tuna jukumu la kuwafurahisha na kuwafanyia wema wazazi wetu, kwa sababu sisi sote tunayemtegemea ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna tunachokitaraji kwa Allah isipokuwa ni ridhaa yake ambayo ndiyo itakayotufungulia maisha yetu hapa fi dunia, lakini pia ndiyo itakayotufungulia milango ya rehma huko akhera tutakaporejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo kitu kinachotakiwa kitangulizwe katika maisha yako ili upate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika yale anayoyaridhia na kufanya yale ambayo yanampendeza yeye Subhanahu wa Ta'ala.
Hii ni Mtoro TV.